إنما الأعمال بالنيات.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. عباد الله، enyi waja wa Allah, na kuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, mwanadamu na hasa Muislamu anahitajia nasaha, anahitajia mawaidha, anahitajia kukumbushwa. Mahma balagha umruhu wa martabatuhu wa ilmuhu, vyovyote atakavyokuwa amefikia katika cheo, labda ana cheo kikubwa au ana umri mkubwa au ana elimu kubwa, bado swala la nasaha na mawaidha kila mmoja la nastaghni anha, hakuna asiyehitajia jambo hilo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kullu bani adama khata, kila mwanadamu ni mkosefu. Kwa hiyo kama hatujakamilika tunakosea, hapana shaka kwamba sote tunahitajia nasaha, tunahitajia mawaidha, tunahitajia kukumbushwa. Na katika hili tunao mfano mzuri. Kama ni swala la kwamba mtu akiwa na cheo kikubwa hawezi kupewa nasaha, mtazame khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, fi khutbatihi al-ula lamma tawalla al-khilafa, katika hutuba yake ya kwanza baada ya kuwa ameshika hatamu ya uongozi khalifa wa Waislamu, katika jumla ya maneno aliyasema, aliwaambia Waislamu, inni qad wullitu alaykum walastu bikhairikum fa in ahsantu fa'inuni wa in akhta'tu faqawwimuni. Ambia ayuha nasu, enyi watu, inni qad wullitu alaykum, mimi nimefanywa ni kiongozi kwenu, nimepewa nafasi hii ya kuwa kiongozi wenu, walastu bikhairikum, lakini haina maana kwamba mimi ni bora kuliko nyinyi, bado mimi ninayo mapungufu, pamoja na nafasi ya uongozi bado ni mwanadamu, napatia na kukosea. Fa in ahsantu fa'inuni, nikifanya vizuri nisaidieni, nisapotini. Pale nitakapokuwa nimefanya vizuri, ainuni, nisaidieni, mnisapoti. Wa in akhta'tu faqawwimuni, na pale nitakapokuwa nimekosea nielekezeni, nishaurini, nipeni nasaha, ninyosheni. Na ndio maana inatakiwa kiongozi awe na bitanatu salihatu nasiha Allati tadulluhu ila alkhair, awe na wasaidizi waliokuwa wema, waliokuwa wazuri, ambao wanamuelekeza katika kheri, wanamuelekeza katika mazuri, wanamkosoa pale anapokosea, lakini kwa namna ambayo inaendana na nafasi yake. Leo ndugu zangu katika iman, anqulu lakum nasaiha ghaliya min habibi qulubina wa mushfiqin ilaina wa rahmati wa rahimin bina sallallahu alayhi wasallam. Leo katika hutuba yangu nitanukuu kwa mnasaba huu wa kunasihiana na umuhimu wa kupeana nasaha, nitakunukulieni nasaha za mtu ambaye ni kipenzi katika nafsi za waumini, lakini mtu ambaye ni mwenye huruma. Kwa sababu ya huruma yake ndiyo maana nasaha zake ni nyingi kwa wale anaowahurumia. Mwenye huruma juu yetu, kama alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume min anfusikum, anayetokana na nyinyi, kwa maana ni mwanadamu mwenzenu. Azizun alayhi ma anittum, yanampa tabu sana mtume sallallahu alaihi wasallam yale yanayokuwa ni mazito kwenu, yanayokutieni dhiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhikika zaidi yenu. Harisun alaikum, ni mwenye pupa juu yenu, anapupia uongofu wenu, anatamani yale yatakayokufikisheni katika ufaulu wenu. Bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma. Na sifa hizi mbili ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah amemsifu nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ar-rauf ar-rahim, mpole mwenye huruma. Ndugu zangu katika iman, katika jumla ya nasaha za mtume huyu ambaye ni mwenye huruma sana juu yetu, katika mambo amepata kutuhusia, na ndiyo itakuwa hutuba yetu ya leo. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nasaha zake ambazo zinagusa jamii afradi umma, jamii sharaihi almujtama, makundi yote ya kijamii yameguswa katika nasaha hizi. Sio mwanamke wala mwanaume wala mkubwa wala mdogo wala maskini wala tajiri, sote tunaingia ndani ya nasaha hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ightanim khamsan qabla khamsin. Ightanim khamsan, yapatie faida mambo matano, kabla khamsin, kabla ya matano mengine. Akasema sallallahu alayhi wasallam, shababaka qabla haramik, ujana wako upatie faida kabla hujafikwa na uzee. Jambo la kwanza hilo, au nasaha ya kwanza. Nasaha ya pili, wasihataka qabla saqmika, afya yako ipatie faida kabla hakijaja kipindi ambacho utakuwa unaumwa. Hii ni nasaha ya pili. Nasaha ya tatu, waghinaka qabla faqrik, Allah anapokupa mali akakufanya tajiri, upatie faida utajiri wako kabla hayajakufika maisha yaliyokuwa magumu, kwa sababu tajiri wa leo anaweza kuwa ni maskini wa kesho, na maskini wa leo akawa ndiyo tajiri wa kesho. Kwa hiyo ghinaka kabla fakrika, utajiri, nafasi, mali aliyokupa Allah ipatie faida kabla mambo hayajabadilika. Nasaha ya nne akasema, wa faraghaka kabla shughlik, faragha unayokuwa nayo, muda unaokuwa nao utumie vizuri kabla hayajakufika mambo ya kukushughulisha ukajikuta huna muda hata wa kufanya jambo la kheri. Na jambo la tano au nasaha ya tano akasema Mtume swalla sallam, wa hayataka kabla mautik, na uhai wako utumie vizuri kabla mauti hayajakukuta. Ndugu Waislamu, tuyaishi mambo haya matano katika dakika hizi chache. Tazama makundi aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kila mmoja anaingia katika moja kati ya makundi haya aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa in lam nakum minash shabab, kama itakuwa sisi sio katika kundi la vijana, kwamba sisi sio vijana, basi hatuwezi kutoka katika kundi la watu wenye afya.
Tunayo neema ya afya. Inawezekana kweli wewe sio kijana, lakini afya unayo. Na inawezekana pengine mtu akasema mimi sio katika wale wanaomiliki neema ya afya, lakini inawezekana wewe ni katika matajiri. Kweli hauna afya, lakini Allah amekupa mali. Lakini inawezekana haupo katika yote hayo. Sote kwa pamoja tunaingia katika ile nasaha ya tano. Sisi alhamdulillah bado tuna neema ya kwamba tuko hai. Kwa hiyo utapata kuona kwamba nasaha hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazimuachi yoyote, haziliachi kundi lolote katika makundi ya kijamii. Ndugu zangu katika iman, nasaha ya kwanza muwajjahatun lishabab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaielekeza nasaha kwa vijana, faya shababal umma wa ya shababal islam istami'u ila nasaihi nabiyikum sallallahu alayhi wasallam. Enyi vijana wa umma, vijana wa Kiislam, sikilizeni nasaha za mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Anasema mtume sallallahu alayhi wasallam, igtanim shababaka qabla haramik, upatie faida ujana wako, nufaika na ujana wako kwa kufanya mambo ambayo baadaye umefika katika uzee hautajuta. Lakini lilasafi shadid, kwa bahati mbaya sana, almafhumu alkhati lada shabab, uelewa uliokuwa mbaya kwa wengi miongoni mwa vijana kwamba ujana ni wakati wa kufanya anasa, ujana ni kipindi cha kuingia katika muharramat, katika mambo yaliyoharamisha Allah, ujana ni kwenda hovyo. Lakini ndugu zangu katika imani, huu ni uelewa uliokuwa mbaya. Historia ya Uislamu inatuonyesha kwamba wale waliofanya mambo makubwa, mambo mazuri ndani ya Uislamu walikuwa ni vijana, shababu sahaba, vijana wa kisahaba. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardha, historia inamuandika kwamba katika watu wa mwanzo mwanzo kusilimu katika vijana alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Wakati huo anasilimu umri wake haujavuka miaka 10. Ukimsoma Ali katika tarikh utapata kuelewa ni nani Ali radhiyallahu anhu arda. Lakini vile vile mtazame Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu arda, ni kijana ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amemkabidhi ujemedari wa kuongoza jeshi. Ni kijana ambaye umri wake wakati huo ni miaka 18. Mtume anamfanya kuwa ni kiongozi wa kuliongoza jeshi kwa ajili ya kwenda kuipigania dini. Kijana huyu. Lakini vile vile yuko kijana mwingine Abdullah ibn Abbas, habrul umma wa tarjumani alquran, mwanachuoni mkubwa katika umma wa Kiislamu. Alikuwa ni kijana mdogo sana. Mpaka wakati mwingine nakumbuka siku moja katika majlisi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda, alikuwa akimsogeza sana Ibn Abbas kwenye vikao vya maamuzi, vikao vya watu wazima, mpaka baadhi ya masahaba wanashangaa, huyu kijana mdogo anaingiaje kwenye vikao vikubwa kama hivi? Lakini akataka siku moja kuwathibitishia kwamba huyu pamoja na umri wake kuwa ni mdogo, lakini amebeba mambo makubwa. Akawapa mtihani siku moja, anawauliza kunako sura idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ila akhir sura, mnaelewa nini kuhusu sura hii? Kila mmoja akazungumza vile anavyoelewa. Akamuuliza Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema sura hii inatabiri kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema wallahi hivi ndivyo ninavyofahamu. Kwa hiyo huyu ni kijana mdogo, lakini anaelewa nafasi yake kwamba yeye ni kijana, lakini pamoja na kuwa ni kijana anatakiwa kuutumia ujana wake katika mambo ambayo hawezi kujuta baadaye. Amru ibn Abi Salama, huyu ni kijana ambaye alikuwa ndani ya miaka 7, wengine wanasema miaka 8, ya ummu qaumahu li'annahu kana aqra'ahum likitabillah. Kijana mdogo, lakini ilikuwa ndiyo imam anayewaswalisha watu wake. Kwa nini? Anawashinda katika kukihifadhi na kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ewe kijana wa Kiislamu, igtanim shababaka qabla haramik Utumie vizuri ujana wako kabla hauja kufika uzee ukaanza kujutia ujana, ya laiti ningelitumia fursa katika ujana. Nasiha ya pili ndugu zangu katika iman, liman razaqahumullahu hadhihi an-ni'ma al-'azima, ni kwa wale ambao, na sote tunaingia au wengi tunaingia katika kundi hili, tulioneemeshwa neema iliyokuwa kubwa sana, neematu siha, neema ya afya. Sote tunafahamu kwa sababu hakuna ambaye hajawahi kuugua. Tunafahamu thamani na tunu ya neema ya afya. Wakati mwingine mtu anaumwa maumivu madogo tu ya kawaida, unaumwa kichwa au unaumwa tumbo au jino linauma. Wakati mwingine unashindwa hata kuswali, unatamani kusoma Qur'ani huwezi, unatamani kusimama usiku huwezi, unatamani kwenda msikitini huwezi, maradhi kidogo tu yamekugusa. Lakini neema ya afya inatupitia, wengi tumeghafilika nayo, hatutambui. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nasihul amin, mnasihiji mwenye kutoa nasaha aliyekuwa mwaminifu, ar-raufur rahimu bi ummatihi, mwenye huruma kwa umati wake, anatuambia igtanim sihataka qabla saqmika, itumie vizuri afya aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale mambo ambayo yanakukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili itakapofika neema hii imeondoka hauwezi kujuta. Siku moja sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardhah, ana maneno yake anazungumza, anasema ishtaghil fi hali sihhati bitaa, pale unapokuwa na siha njema jishughulishe na taa, fanya bidii katika taa, fanya bidii katika mambo yanayokukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biqadrin, kwa namna ambayo yasuddul khalala wan naqs, itaweza kuziba mapungufu ambayo yatapatikana pale utakapougua. Ikiwa unajituma vizuri, unafanya ibada ipasavyo, unafanya mambo ya kheri ipasavyo katika hali ya afya, hata unapofika wakati umeugua, ukikumbuka juhudi zako unapata raha. Nafsi yako inasema alhamdulillah, afya niliitumia vizuri. Ndugu zangu katika iman, nasaha ya tatu anayotunasihi Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahiya lil aghniya. Nasaha hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anaielekeza lil aghniya, kwa matajiri, kwa wale ambao Allah jalla waala amewapa fursa ya kuwaazima mali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia igtanim ghinaka qabla faqrik, itumie vizuri nafasi ya mali, pesa alizokupa Allah jalla waala, tumia vizuri kabla Allah jalla waala hajaipokonya neema hiyo. Kwa sababu utajiri, ndugu zangu katika imani, hauna formula kwamba mimi kwa formula nilizonazo siwezi kufilisika. Hakuna. Ni fursa Allah amekupa, amekuwazima, na inawezekana wakati wowote Allah jalla waala akaiondoa neema hiyo. Kwani ni wangapi tunawaona katika jamii walikuwa katika hali fulani nzuri, mambo yamebadilika, wanaishi katika hali ngumu sana. Na kinyume chake kuna watu walikuwa na maisha magumu, lakini Allah jalla waala akawabadilishia maisha. Kwa hiyo ni vipindi tu Allah tabaraka wa taala anavibadilisha, wa tilkal ayamu nudawiluha baina nas. Kwa hiyo kabla mambo hayajabadilika, wa ghinaka kabla fakrika, itumie nafasi aliyokupa Allah kabla haijabadilika hali. Ndugu yangu katika imani, ewe ambaye Allah amekupa mali, katika mambo mazuri ya kufanya ambayo hautokuja kujuta, nenda katekeleze faridha ya hija. Allah amekupa mali, hujaenda kuhiji, utasimlia nini katika mambo ambayo ni ya maana? Unaweza ukasimlia kwamba alhamdulillah, mimi Allah aliponipa mali nilifanya kadha na kadha na kadha, japokuwa lengo sio kusimlia, lakini ndani ya nafsi yako itakuwa inakwambia. Lakini ndani ya kipindi hiki ambacho Allah amekupa fursa, wekeza, weka wakfu, weka auqaf ambazo zitakuwa zinamimina katika mizani ya mema yako ukiwa hai na baada ya kufa kwako. Wekeza.
Ili hata ikitokea neema ile imeondoka, lakini ukiyatazama mambo uliyoyafanya unafarijika kwanza hapa duniani kabla ya kufika kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yatakiwa tutanabahi nayo na hasa kwenye nukta hii ya tatu, ni kufanya haraka Allah anapokuwa amekuazima, kwa sababu ameazima au amekuazima na ni chake, hujui ni wakati gani atakichukua. Kwa hiyo haraka haraka Allah akikuazima nafasi itumie vizuri, ili hata anapokuja kuchukua unasema alhamdulillah, niliishi vizuri lakini nilifanya jambo fulani na jambo fulani na jambo fulani. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama nasaha ya nne katika hizi nasaha tano za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasaha hii vile vile inamgusa kila mmoja miongoni mwetu, kuitumia faragha vizuri, kuutumia muda vizuri. Muda ndiyo rasilimali ya maisha yetu. Wallahi, kila mwenye kuionea huruma nafsi yake haikubaliki na haingii akilini kwamba muda wako mwingi unapotelea vijiweni. Yaani ukiamka asubuhi unawaza kukaa kijiweni, na mambo yanayoendelea kijiweni mnafahamu. Ni kumsema fulani, akipita huyu fulani inabadilika ndiyo mada, ikifanyika jambo fulani mada inabadilika. Tangu asubuhi mpaka jua linazama wewe unakula nyama za watu. Lakini unasahau kwamba unachezea kitu cha thamani mno. Siha, afya, faragha. Wakati mwingine Allah Jalla wa Ala anawatahini baadhi ya waja wake, tunamuomba atukinge na mitihani kama hiyo. Anakuletea misukosuko, anakupa mambo yanakushughulisha mpaka unauona muda hautoshi. Ndugu zangu katika imani, tuzingatie nasaha hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa faraghaka qabla shughlika, itumie vizuri faragha kwa kuwekeza, kwa kufanya mambo ambayo hata baadaye ukija mambo ya kukushughulisha unasema alhamdulillah, wakati fulani, miaka fulani, mpaka mwaka fulani nilikuwa na faragha nzuri, niliitumia nikakaa kwenye vikao vya ilmu, niliitumia nikahifadhi Qur'an, niliitumia nikafanya jambo fulani, niliitumia nikasoma dini yangu. Ndugu zangu katika iman, na hii faragha na huu muda, kila mmoja ataulizwa kunako muda huu ambao tunauteketeza na tunaupoteza katika vijiwe, katika qila wakala. Akhirun nasiha, nasaha ya tano katika nasaha za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jumla hizi nasaha tano, igtinamul hayati bil a'mali salihat, ni kuutumia uhai kwa matendo yaliyokuwa mema, pale aliposema sallallahu alayhi wasallam, wa hayataka qabla mautik, na uhai wako utumie vizuri kabla mauti hajakukuta, kwa sababu mauti ni jambo ambalo ni yakin, liko mbele yetu, lakini bahati mbaya hatujui ni lini. Ni yakini ambayo iko mbele yetu, lakini tumeghafilika nayo. Ndugu zangu katika imani, uhai tuutumie vizuri, tusije tukaingia dhimni ya maneno ya Allah tabaraka wa taala, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla, asema Allah tabaraka wa taala, mpaka yanapomjia mmoja wao mauti, qala rabbi irji'un, anapiga kelele na kuomba kurejeshwa, e Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nipate kutenda walau matendo mema katika yale niliyoyaacha, katika mali zangu, katika neema nilizokuwa nazo. Kalla, ili ni jambo haliwezekani. Innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno tu analitaja mtu, ni matamanio ambayo hayawezekani, wala yanfa'u nadam. Sallu ala nabiyikumul karim, faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أرض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.